Morning watazamaji wangu wa BM Daily Politics, ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen, ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi, ambako kama vile ambavyo vijana wa Gen Z walikuwa wamepanga, leo ni leo watakuwa wanajitosa kwenye maandamano makubwa kule jijini Nairobi na maeneo mengine tofauti hapa nchini Kenya, ili kuwakumbuka wenzao ambao waliaga dunia, waliumia kwenye maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kina watazamaji wangu kuhusiana vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi na maeneo mengine tofauti hapa nchini Kenya, ningependa kukuomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka na tunapozungumza sasa hivi kuna hali ya wasiwasi ambayo imeanza kushuhudiwa kule jijini Nairobi. Tukiangalia pale Thika Road, watazamaji wangu, kuna msongamano mkubwa wa magari ambao tayari umeanza kushuhudiwa kabla ya hata maandamano kuanza kushuhudiwa kule jijini Nairobi. Kwa kweli watazamaji wangu, ni siku ambayo nimekuwa nikiwatahadharisha, nimekuwa nikiwaonya kuhusiana na matukio ya siku ya leo. Na kwa kweli watazamaji wangu, shughuli za usafiri zitatatizika kwa pakubwa siku ya leo. Pia vile vile ukiangalia biashara kule jijini Nairobi na miji mingine mikuu hapa nchini Kenya zitaweza kutatizika kwa siku nzima na maeneo mengine kwa masaa kadhaa, kwa sababu kuna hofu ambayo inaendelea kushuhudiwa maeneo tofauti, kwa sababu maandamano ya siku ya leo, watazamaji wangu, hakuna yule ambaye anajua kile ambacho kinakuwa kinatokea siku ya leo, kwa sababu maandamano kama kawaida hapa nchini Kenya bila fujo ama ghasia sio maandamano kweli. Na kwa hivyo wanabiashara na wale ambao wanasafiri ni lazima waweze kuwa makini. Watazamaji wangu, kabla sijawekea video kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, kuna breaking news ambazo tunazipata kutoka kwa former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua akizungumzia kuhusiana na haya maandamano ya siku ya leo na ni kipi ambacho kimepangiwa dhidi yake na hii serikali ya Kenya Kwanza katika haya maandamano ya siku ya leo. Kwa kweli watazamaji wangu, kama kuna kiongozi ambaye ako na wasiwasi ni former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Masaa machache ambayo ameweza kupita, watazamaji wangu, Rigathi Gachagua kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook kuna ujumbe fulani ambao ameweza kuchapisha pale kuhusiana na mashambulizi ambayo amekuwa yakimkumba tangu aondolewe ofisini. Na je, siku ya leo hali iko namna gani? Kweli Rigathi Gachagua atavamiwa na maofisa wa polisi ama hali itakuwa namna gani? Nataka tu nikusomee watazamaji wangu vile hizi habari ameweza kuzichapisha. Amesema ya kwamba in January this year, a killer squad of 12 rogue police officers under codename Nairobi Sierra arrived at the home of Mathira Member of Parliament. They were hosted to kingly breakfast and briefing by his wife, armed to the teeth. 2 hours later, they made a cowardly and sacrilegious attack on Witina ACK in Othaya with guns and tear gas, but their mission aborted. Women and children in the church cried their tears and blood out. After being positively identified and recommended for prosecution, they were instead promoted and assigned duties to coordinate goons and attacks on people are perceived as opposed to Mr. William Ruto and his kakistocracy. Huyo ni ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua, na ameendelea na kusema ya kwamba maisha yake yamo hatarini. As we speak, the now enhanced killer squad of 15 has arrived at the same MP's home in Gatura, a few kilometers from Karatina, for dinner and briefing this evening. They will coordinate attacks on people's businesses in Karatina town and cause havoc before being joined by the General Service Unit to restore order and normalcy. Since I was targeted for assassination then by this killer squad in charge, I am apprehensive. Probably Mr. Kipchumba Murkomen and DIG Langat have instructed them to proceed to Wamunyoro and complete the job they failed to do in January. In whatever situation, God is in control. God bless and protect Kenyans. So watazamaji wangu, huo ndio ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua. Anasema kwamba kuna kikundi ambacho kimeweza kufika kule Mathira ili kiweze kuvuruga, kuleta fujo na ghasia kwenye maandamano ya siku ya leo. Na pia Rigathi Gachagua anasema kwamba yeye yupo hatarini kwa sababu anasema kwamba kile kibarua ambacho walikuwa wamekianzisha hapo awali cha kumfanyia assassination, pengine siku ya leo ndio watakuwa wanaendelea kufanya hiyo kazi. Huo ni ujumbe kutoka kwa former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na sasa mtazamaji wangu, nataka nikuwekee huu ujumbe kutoka pale ground uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi. Huku Wakenya wakiendelea kuamkia shughuli zao kama kawaida. Wanafunzi wanaenda kazini, Wakenya wengine wanaendelea kwenye shughuli zao tu kama kawaida, baada ya waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen kusema kwamba shughuli za kawaida zitakuwa zinaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
We want to announce that we are going to hold a protest here in Kisumu, starting in Kondele tomorrow at 9 a.m. We are going to process up to town and then serve our petition to the police, the regional commander. We will serve our petition to the regional commissioner and the county governor of Kisumu. Once we are done with the serving of the petition, we are going to proceed to the Oginga Odinga Memorial Ground, popularly known as the Sports Ground, for a candlelight vigil and prayer just to honor those who we lost during the protest. We are asking the police. We have already heard that goons have been mobilized to infiltrate and disrupt our peaceful procession. We are asking you to be there to protect us. We served you with our notification. The IG was served with a notification for the protests nationwide. So we demand that you be there with us, protect us from these goons who have been consistently disrupting peaceful activities. We are asking members of the public, please, if you are joining us, be peaceful and lawful. If you are not joining us, tunaomba tafadhali, stay away from our protests. We ask you to stand in solidarity with us by staying at home. Those who are working, boycott work in solidarity. We want to ask parents, we encourage you, please, let your children stay at home. Don't let them go to school. We have always seen in protests that even children are victims of brutality. We have Baby Pendo was very young, but she succumbed. We know Baby Michelle, who was shot in the neck. So we don't want children out in the streets. Let them be at home. We are asking the business community, tafadhali, we want total shutdown. Close down.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi pale ground. Na wewe mtazamaji wangu, sijui unanitazama ukiwa maeneo gani sasa hivi. Je, uko kule jijini Nairobi, uko Mombasa, uko Kisumu ama uko eneo gani lolote hapa nchini Kenya? Sasa mtazamaji wangu, wakati vijana wa Gen Z watakuwa wanajitosa kwenye maandamano ya siku ya leo, maeneo ambapo ulipo, je, vijana wa Gen Z watakuwa wanaingia kwenye maandamano ama watakuwa wanaendelea na shughuli zao za kila siku? Na wewe mtazamaji wangu, sijui kama utakuwa unajihusisha na haya maandamano ya vijana wa Gen Z kuwakumbuka wenzao ambao walipoteza maisha yao wakaumizwa kwenye maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha ningependa kukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, kwa sababu niko na mengi zaidi ambayo nitakuwa narejea hivi punde ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi, Mombasa, Kisumu ambako kunatarajiwa kufanyika maandamano makubwa siku ya leo ya vijana wa Gen Z. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, nawakumbusha tena uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.